Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin imamul anbiya'i wa sayyidul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Mola Subhanahu wa Ta'ala atubarikie na atutakabalie na atumiminie yale ambayo awamiminia na awapatia na awabarikia waja wake aliowapokea katika mwezi kama hunu wa Ramadhani. Tuishi hali ya kuwa ni suada maqbulin, wala tusiishi hali ya kuwa ni ashqiya matrudin. Ikiwa tuishi katika mwezi huu wa Ramadhani, tuelewe ya kuwa asaqi baqi, yule mwenye kunwesha bado yuko, aliyewanwesha na akawapatia waliotangulia bado yuko na wala haondoki. Alhayyul Qayyum Ahadus Samad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Na wala waliopata hawakupata kwa uhudari wao, bal ni tawfiq min Allah, tawfiq kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaafikiwa, wakapata, wakamiminiwa. Na sisi asa kwa baraka ya mwezi kama huno na kwa baraka ya saati hizi ambazo kwamba zatupitia katika mwezi huu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi atumiminie na atubarikie na atupatie kama alivyowapatia wao. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhairi wa a'anahum alayhi, rabbi waffiqna lilkhairi wa a'inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika kutuzungumzia anwar, nuru ambazo zinapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, alitufundisha namna gani tutaweza kuchuma thawabu za saumu zisizojulikana na mtu yoyote uhakika wake illa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, illa sauma fa innahu li wa ana ajzi bihi, isipokuwa saumu ni yangu mimi na mimi ndiye ninayejua namna gani nitaweza kuilipa. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alituambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpatia malipo ya saumu hini yoyote ambaye atakuwa ni mwenye kumfuturisha mwenzake aliyefunga. Hapa pana maelezo ni lazima tuyaelewe, tuwe na tanabuhi, tuyafahamu maana ya kumfuturisha mtu ni maana gani. Mungu awalie radhi masahaba wa Mtume Muhammad ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Wakati Mtume alayhi salatu wasalam akiyazungumza haya, walimuuliza, ya Rasulullah, si kila mmoja katika sisi anacho cha kumfuturisha aliyefunga? Kwa sababu waliposikia yale malipo yanavyopatikana Kwamba mtu hupata thawabu zake yeye za saumu yake kama vile anavyopata thawabu za yule anayemfuturisha, pasi na kupungukiwa yule aliyefunga thawabu zake. Yeye hupata kamili zake na huyo aliyemfuturisha pia hupata vile vile alivyopata yeye. Kwa hivyo huyo aliyemfuturisha ana thawabu mara mbili, ana thawabu zake yeye mwenyewe ya saumu yake, ana na thawabu za kumfuturisha yule aliyefunga. Sasa wakaelewa kwamba kumfuturisha mtu ni kumchukua mtu kwenda ukamlisha. Sasa ya Rasulullah, si kila mmoja katika sisi anacho cha kumfuturisha mtu ya Rasulullah. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akawaambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpatia thawabu hizo yoyote yule ambaye atampatia mwenzake tende ama tama la maji. Kumfuturisha, maana aliyotupatia Bwana Mtume Muhammad ni kitu kidogo ambacho utaweza kumpatia wakati mwenye kufunga ataka kufungua saumu yake, kwa sababu jua limezama na muadhini ashaadhini kuthibitisha kwamba jua limezama, wakati wa magharibi umeingia, kutimiza ile amri ya Mwenyezi Mungu, thumma atimmu siyama ila al-layl, kisha timizeni saumu mpaka nyakati za usiku. Yani wakati wa usiku ukiingia, muitimize saumu yenu. Ukampatia tende ama ukampatia tama la maji, akafungua kwa tende kama ile ama kwa lile tama la maji ulilompatia wewe, basi pale umemfuturisha aliyefunga. Na ndio wale walioelewa al-iqtisad fi al-ibada, kufanya budget ama kufanya iqtisadi katika ibada, wakati wakiketi wakiwa wataka kufungua mwadhini, wataka kufungua saumu, wataka kufuturu, kila mmoja ameshika tende yake, kila mmoja ameshika glasi yake ya maji. Basi pale pale kila mmoja humpatia mwenzake, kama kubadilishana, na si kubadilishana, ni kupatiana. Huyu humpatia huyu na huyu akampatia yule na huyu akampatia huyu, ikabadilishana, wewe mimi nikakupatia wewe na wewe ukanipatia mimi. Pale mimi huwa nimekufuturisha wewe na wewe umenifuturisha mimi. Huwa tuishi katika zile anwar, katika nuru za Ramadhani ambazo zinapatikana katika mwezi mtukufu kama huu. Lakini nini maana ya hayo? Nini maana ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpatia thawabu aliyefunga na saumu yake yeye, thawabu zake na thawabu za saumu ya mtu mwingine kwa sababu ya kumfuturisha mtu? Maana ya haya ni kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atufundisha na atutaka tuwe ni katika jumla ya watu ambao ni wenye kutoa na mikono yao haikufungwa katika shingo zao. Atutaka Bwana Mtume Muhammad tuwe ni katika jumla ya wale ambao si qurana ushaitani, si marafiki wa shaitani. Atutaka Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam tuishi hali ya kuwa ni katika watu ambao watanguliza kheri, kuitanguliza kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, na kuweza kuijenga akhira yao ambayo waiendea. Ndio maana ya kwamba mtu kumfuturisha mwenzake hupata thawabu nyingi kama hizo. Mara nyingi sisi tuanguka na twafeli wakati tuna vyakula vingi tumeviweka, wakati wenzetu ambao wameishi mchana mzima katika ibada kama hino, na hali ya kuwa hawajui wataelekea wapi, ambapo wewe nyumbani kwako chakula wakimwaga, ambapo wewe nyumbani kwako chakula huna haja nacho, ambapo wewe nyumbani kwako una vitu hata pengine vafika katika hadi ya israfu na kutupwa. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliyezungumza haya ili wapate kufikiriwa na kusikitikiwa na kutiwa katika hisabu ya maisha ya iftari zao wale ambao twaishi nao katika jamii. Thawabu kama hizi Ni muhimu tuzipiganie. Mbali na thawabu za kumshibisha aliyefunga, mtu yoyote ambaye atamshibisha aliyefunga, na Mungu naye atamshibisha siku ya watu watakaposhikwa na njaa. Yoyote ambaye atamuondoshea kiu aliyefunga, na Mungu naye atamuondoshea kiu siku ya watu watakapobanwa na kiu. Yoyote ambaye atamfuturisha aliyefunga, basi na yeye hupata thawabu zake na za yule aliyemfuturisha, pasi na kupungua katika malipo yao, wote wakiwa walipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili kuelewa mazito kama hayo, uzito wa thawabu kama hizo, wewe soma katika jumla ya malipo yanayopatikana katika saumu. Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam alituambia kuwa peponi pana mlango waitwa Ar-Rayyan, hawaingii isipokuwa waliofunga. Soma Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam alituelezea kuwa yoyote atakayefunga basi ana ajira, ana malipo ambayo hakuna anayejua uhakika wa malipo yake isipokuwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula. Na wakati mtu mkubwa multi-billionaire akikwambia wewe fanya malipo yangu unayojua mimi nitakulipa namna gani, wakati tayari ushajua kwamba huyu fulani alipo 50,000, huyu alipo 100,000, huyu alipo 150,000, huyu alipo 200,000, huyu alipo 1,000,000, na kazi zao wote wafanya kazi tofauti tofauti, na uliopatiwa wewe ni kazi kubwa. Kisha mkubwa akakwambia kazi yako naijua na malipo yake nayajua mimi nitakulipa namna gani. Ina maana kwamba pana donge ambalo hakuna yoyote katika wale ambao walipwa wataweza kuyapata mfano wako wewe. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada ya saum alisema illa saum fa innahu li wa ana ajzi bihi. Kila amali ya binadamu ajua apata nini, swala, akisoma Qur'ani, akitoa, akienda haji, akienda umra, lakini illa saum, isipokuwa saumu, fa innahu li, saumu ni yangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiye mwenye kuilipa hiyo saumu, malipo yake ya uhakika ninayojua ni mimi. Sasa hayo malipo ya hakika anayoyajua Mwenyezi Mungu, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kututaka tuishi katika nuru za Ramadhani, alituelezea miongoni mwa jumla za kuweza kuyapata na kuyachanganya na kuyafanya upate zaidi ya mara moja hayo malipo ni wakati ukimfuturisha aliyefunga. Man aftara saiman, yoyote ambaye atamfuturisha aliyefunga. Ukimfuturisha aliyefunga, basi una thawabu zako wewe na una thawabu zake yeye aliyefunga, pasi na kupunguziwa katika malipo ya saumu zenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikie katika hayo, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atupatie malipo ya hakika ambayo yapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Atupambe na anwar ambazo zapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Atutie ilham na tanabuhi tuweze kufuturishana wakati jua likizama. Atupatie uweza wa kuweza kuwasaidia wale ambao hawana uwezo katika maisha yao, wale ambao walala njaa. Ya Rabbi, isiwe sisi ndio sababu ya wao kulala njaa, bali ututie tanabuhi ya Rabbi kuweza kuwasikitikia na kuwapatia na kuwasaidia, ili tuishi hali ya kuwa twajuana hali zetu katika maisha yetu. Utujalie Mola Subhanahu wa Ta'ala katika yale yote unayoyapenda na unayoyaridhia. Utujalie na sisi tuweze kuingia katika fungu la wale uliowatakabalia saumu zao na ukawatakabalia amali zao. Utujalie min as-suadai maqbulin, wala usitujalie ni katika ashqiya matrudin, birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farij anna wa an jami'i almuslimin. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa a'anahum alayh, rabbi waffiqna lilkhair wa a'inna alayh, la tahrimna khayra ma 'indaka bi sharri ma 'indana. Ij'alna Allahumma min as-su'ada'i maqbulin, wa la taj'alna min al-ashqiya'i matrudin, wala min al-maghdubi alayhim wala min ad-dallin, birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum.
Wa ila liqa.